الله والصلاة والسلام على رسول. Babun min ad-dini alfiraru min alfitan. Huu ni mlango ambao utazungumzia kuwa ni katika dini mtu kukimbia fitna, ni katika dini mtu kukimbia fitna. Hadathana Abdullah ibn Maslama, huyo amekuja sasa, Abdullah ibn Maslama ibn Qanab Al-Qanabi. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك، كتوك مالك بن أنس، عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال، غنم يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر، غنم يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر، يفر بدينه من الفتن. نبدأ بترجمة العلماء. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي الحارثي، كنياته أبو عبد الرحمن البصري، أصله من المدينة وسكنها مدة، anasibishwa na Basra, lakini asili yake ni mtu wa Madina na ameishi Madina. Katika wanafunzi wa Imam Malik, kwa amesoma Madina na amekaa Madina. Abdullah ibn Maslama ibn Qanab Al-Qanabi Al-Harithi Abu Abdurrahman Al-Basri, asluhu min al-Madina wa sakanaha mudda, ni mtu thiqatun abid. Kana ibn Ma'in wa ibn al-Madini la yuqaddimani alayhi fi al-Muwatta ahada. Al-Imam Ibn Ma'in, Yahya Abu Zakaria Ibn Ma'in, wa Ibn al-Madini na Ali bin Abdullah bin Jaafar ibn al-Madini, hawa watu wawili walikuwa hawamtangulizi yoyote juu yake katika Muwatta. Wanasema riwaya bora, ukitaka riwaya bora, isnadi iliyo na nguvu kabisa kutoka kwa Malik kwenye kitabu chake Al-Muwatta, basi ni isnadi iliyopokewa kutoka kwa nani? Kwa Al-Qanabi. Imam Malik alikuwa na wanafunzi wengi sana, tena aimma, akiwepo Shafi. Katika wanafunzi wake wakubwa ni Shafi, lakini pia Shafi ilikuwa hamuwezi Al-Qanabi katika tathabut katika masala ya Muwatta. Imam Shafi alihifadhi Muwatta, alikihifadhi kitabu al-Muwatta kabla ya kufika Madina, kabla ya kufika Madina kwa Imamu Malik. Alipotoka kule Makka, Imam Shafi alipewa barua. Kwanza alitafuta kitabu cha Malik akakihifadhi, na pia alikwenda kwa kabila la Hudhali, Alhudhaliyun, akajifundisha lugha, ikawa ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Alisafiri nao misafara yao yote, ikawa akisafiri kwenda huku anakwenda nao ili achukue lugha ya bani kabila la Hudhali. Akachukua lugha kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Imamu Shafi peke yake ni kamusi, yeye ni kamusun mustaqillun, ni kamusi peke yake, yani yeye hahitaji kamusi, yeye ni kamusi, yani akitoa kauli ni hoja. Namuelewa hivyo Imamu Shafi. Kwa hiyo akajifunza lugha ya Kiarabu na misingi yake, akabobea katika hilo. Kisha akataka kwenda kusoma kwa Imam Malik, akatafuta kitabu chake kwanza akakisoma, akakihifadhi. Kisha ndio akaandikiwa barua na wali yule wa Makka, akamwambia mpelekee mtawala wa Madina, akuunganisha na Imam Malik. Akapelekea Imam Malik, akasema ilikuwa hitaji, akamwambia asome, akakuta usomaji wa Imam Shafi ni wa aina yake, akampenda. Kijana mdogo. Imam Shafi anasema nimefika Madina nikamkuta Imam Malik mzee, mtu mzima hivi, ana ndevu nyeupe, mmoja mrefu hivi.
Ana haiba. Akafika kwake akasoma ilmu kwa kina Imam Malik, alikuwa akimpenda sana Imam Shafi'i. Imam Shafi'i amekaa muda fatra min zaman kwa kile akachukua ilmu. Lakini pia walikuwepo kina Al-Qanabi, kina Abdullah ibn Mubarak, Abdullah ibn Wahb ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Lakini Imam Ibn Ma'in na al-Imam Ibn al-Madini hawa walikuwa wanaona kwamba hakuna anayeweza kupambana na Al-Qanabi katika riwaya ya Muwatta kutoka kwa Malik, hamna. Hata kama Shafi hapana, Qanabi mfahamu. Haya, min sighari tasia mata fi awwal sanat 21 wa 200. Ni katika, hebu waambie waondoke wa vijana. Salimu, hebu ondoka. Waambie waondoke kabisa, kupiga makelele. Ni katika wadogo katika tabaka ya 9, amefariki mwanzoni wa karne ya 3 mwaka 221. Alifariki Makka. Sharafaha Allah wa harasaha. Hadithi zake ziko ndani ya Bukhari na Muslim, yani inda ashabi kutubi sita illa Ibn Majah, inda ashabi kutubi sita illa Ibn Majah, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai. وعن مالك أحدث ولا حرج. مالك وما أدراك ما مالك، مالك خير من ذلك. نايب بن أنس ابن أبي عامر الأصبحي، asili yao ni Yemen, yao kabila al-Asbahi. Sasa hivi Asbahi wako sehemu za Taiz kule Yemen. Abu Abdullah al-Madani al-Faqih, mwanachuoni mkubwa wa fiqh na hadithi, imamu wa Darul Hijra. Kama tunavyosema, ilitangazwa kabisa pale Madina, si ruhusa, marufuku mtu yote kutoa fatwa na hali ya kuwa Imam Malik yupo. So wakati huo kuna watu wenye ilmu zao, lakini alikuwa hakuna aliyebaki pale Madina zaidi ya Imamu Malik rahimahullah ta'ala. Kwa Imam Malik ni faqih na ni muhaddith kama alivyokuwa maimamu wengine, kama alivyo Imam Ahmad faqih muhaddith, lakini Imam Ahmad amemili zaidi katika hadithi, lakini ni faqih vile vile. Hata Imam Shafi'i, lakini yeye amemili zaidi katika fiqh kuliko hadithi. Ukimwangalia Imam Malik, Imam Ahmad na Imam Shafi'i walivyo, kama vile wamegawana, waambia kwamba wewe nenda huku, mimi nakwenda huku. Imam Shafi'i ni faqih kubwa sana na ni muhaddith, lakini ila alfiqh amyal, amemili zaidi kwenye fiqh kuliko hadithi. Ukimpambanisha yeye na mwanafunzi wake Imam Malik, Imam Ahmad, utakuta Imam Ahmad anamzidi Imam Shafi'i katika hadithi, kwa hifdhi na kuwajua ruwat na itqan ya hali ya juu. Hawezi kufanana katika hili. Imam Ahmad yuko mbali sana, lakini ni mwanafunzi. Lakini katika fiqh Shafi'i yuko mbali sana, hata katika lugha Shafi'i yuko mbali sana. Lakini Malik ameamua kutanuka kote katika Shafi'i, katika masala ya hadithi, masha Allah, ndio kama huyo ni rasul muttaqin au rasul mutqinin wa kabirul mutathabbitin. Mpaka Imam al-Bukhari akasema asahhu al-asanidi kulliha, isnadi zilizo sahihi zote duniani, yani kuzinganisha isnadi zote, isnadi iliyo sahihi zaidi Malik kutoka kwa Nafi kutoka kwa Ibn Umar. Duniani hakuna sanadi kama hii. Huu ni msimamo wa Imam al-Bukhari, kwa maana Malik hana mfano wake katika wakati wake katika masala ya riwaya, na shekhe wake ni Nafi. Nafi hana mfano kutoka kwa Ibn Umar. Katika wapokezi waliopokea kutoka kwa Ibn Umar ni wengi, wengine wanamtanguliza Salim bin Abdullah bin Umar, mtoto wake, mtoto wa Abdullah bin Umar, lakini anasema hapana, Salim hafiki kwa Nafi. Na Nafi ni maula kwa Ibn Umar, ni mtu alikuwa mtumwa akaachwa huru, lakini amechukua ilmu kwa kiasi kikubwa kutoka kwa Ibn Umar. Kwa hiyo Imam al-Bukhari yeye anaona isnadi iliyo sahihi zaidi duniani ni hii, Malik, Nafi kutoka kwa Ibn Umar. Ama Abu Hanifa Yeye katika elimu ya hadithi iko mbali sana, yani hajapiga hatua. Yeye mara nyingi wao hadithi zao ni kidogo sana. Watu wa Kufa walikuwa wako mbali kidogo na mambo ya hadithi. Kwa hiyo wao walikuwa wameegemea zaidi katika rai, katika masala ambayo hayana nasi kwa rai tu, Abu Hanifa utalala hapo. Lakini wafuasi wake ni mutaasibuna sana, wengi amepata ibtilaa ya kuwa na wafuasi ambao ni watu wana taasubi ya hali ya juu, na walikuwa na bughdha kubwa na Imam Shafi. Walikuwa mpaka sasa Mahanafia hawampendi Shafi, na wametunga hadithi nyingi za kumtukana Imam Shafi rahimahullah taala. Haya, turudi kwenye darasa yetu. Mingine tunaraja katika mlango wa faida. Amefariki Imam Malik mwaka 179 Hijiria. Kwa hiyo tabaka yake yeye ukimwangalia wenzake ni kina Abdullah ibn Mubarak, watu wa sampuli hiyo, sio? Na wengine walimtangulia kidogo kina Sufyanu Thauri, na marka yake vile vile Sufyanu ibn Uyayna Hilali, ndio watu wenzake katika umri na katika tabaka ya ilmu. Kwa hiyo tabaka kina Shafi imekuja baadaye. Imam Malik amezaliwa mwaka gani? Mwaka 90 amezaliwa. Amezaliwa mwaka 90 na ngapi? Na mimi sisikii, kwa sababu yeye ameishi zaidi ya miaka 90. Amefika miaka 90 Imam Malik rahimahullah taala, na amezaliwa, amefariki mwaka 79 baada ya 100. Kwa hiyo unatakiwa hapo kwenye 79, ukishafika 79 toa miaka 20, toa miaka 11 takriban. Miaka hiyo 89, 90. Ha? Kwa hiyo mpaka mwaka 100, mpaka mwaka 150 azaliwa Shafi'i, yeye ana miaka 60 tayari. Ndio maana Imam Shafi'i anasema nimefika Madina nimemkuta mzee mtu mzima mrefu na ndevu nyingi nyeupe. Kwa hiyo amekwenda kwa Imamu Maliki akiwa Imam Maliki tayari ni mtu mzima akishafika miaka 60. Kama atakuwa amekwenda pale alipozaliwa tu. Sio? Alipozaliwa tu akaenda kule. Sababu amezaliwa Imam Shafi mwaka 150. Sio? Sasa tukijalia siku alipozaliwa tu safari kwenda Madina. Kwa hiyo itakuwa Imam Malik wakati na miaka 60. Lakini Shafi amekwenda kwake akiwa ni kijana. Kijana. Na amekaa miaka mingapi? 9. Takriban miaka 9 amekaa kwake. Mpaka Malik amefariki ndio akaondoka. Na maana amekwenda akhir umri. Akiwa tayari kashafika miaka 70 hivi na Imam Malik amekwenda kwake, Imam Shafi amekwenda kwake. Kwa hiyo amezaliwa mwaka 93. Amezaliwa mwaka 93. Muhammad bin Umar anaitwa Al-Waqidi anasema amefika miaka 90. Imam Malik rahimahullah ta'ala, lakini akiwa akazaliwa 93 na akafariki mwaka 179 ni takriban miaka 80 na ngapi? 86. Kwa ilikuwa anakaribia kweli 90. An Abdurrahman bin Abdullah ibn Abi Sa'sa'a, Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a ibn Abdullah, imetajwa hivyo hivyo. Anasemaje Al-Hafidh katika Taqrib? Amemtaja hivyo hivyo, sio? عن أبيه عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصع الأنصاري المدني، بين المدني ثقة من الثالثة، وحديثه عند الجماعة. عن أبي سعيد، أبو سعيد صحابة يعني سعد بن مالك، سعد بن مالك بن سنان بن عبيد الأنصاري، هو أنصاري. Abu Sa'id al-Khudri, yeye na baba yake wote ni masahaba. Siku ya vita vya Uhud alirudishwa nyumbani kwa sababu alionekana mdogo, na akahudhuria vita vingine. Baadhi ya vijana, kuna mmoja sikumbuki, nimesahau majina, mmoja Mtume صلى الله عليه وسلم alimpasisha akamwambia twende vitani. Mwenzake akamwambia ya Rasulullah, mimi huyu nampiga wewe, mbona mimi nirudishe? Yaani mimi kama huyu, alafu mimi nikisema wewe nampiga huyu. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia piganeni mieleka hapo. Kweli akamzungusha mwenzake akampindua chini, akambwaga. Mtume akamwambia twende vitani. Watu masahaba vijana walikuwa na hils na mambo ya jihad.
Nani alikuwa? Mpaka siku za karibuni nilikuwa namkumbuka ni nani. Masahaba wawili vijana wadogo. Nimeghafilika sasa hivi tu. Na pengine kabla darasa kuisha nikakumbuka au baadaye inshallah. Lakini wako vijana wawili walichuana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, nyinyi wadogo na miaka mingapi? Miaka 15, rudi nyumbani. Miaka 14, rudi nyumbani. Alipofika pale kuna sehemu moja wanaita Madina, pamejengwa msikiti unaitwa Mustaraha. Kuna kauli hizo, lakini wallahu a'lam kwa kuthibiti kwake. Kuna kisikiti kidogo hivi njiani baina ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uhud. Katikati pana sehemu inaitwa Mustaraha. Wanadai watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akaanza kubagua jeshi sasa. Na sehemu hiyo ndipo waliporudi wanafiki. Wakakatiza zao, wakapiga vichochoro, wakarudi zao Madina. Abdullah bin Ubay bin Salul fatasallala huwa wa ashabu, wakakimbia. Wakati watoto wadogo ndio kupigana vita ndio vitani, wao wakimbia. Sasa walipofika pale Mtume akaanza sallallahu alaihi wasallam akaanza mchujo, watoto wadogo wote warudi nyumbani. Kuna bwana mmoja sahaba aitwa Amr bin Jamuh, alikuwa ana kiguru, afu mtu mzima, yani kwa maana anaguchia mguu wake kitembea haiko sawa sawa, mtu mzima. Watoto wake wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia baba yao, bwana baba, rudi, anta mimman a'dhara Allahu alaik, wewe ni katika wale ambao Allah amewapa udhuru wasiende vitani. Wewe kwanza mtu mzima, alafu pia vile vile mguu wako kama hivi na matatizo, utaona kupigana vipi? Basi wakamsakama maneno, yule mzee watu akakaa pembeni akawa analia. Akaenda kwa Mtume kuwashtakia kwamba watoto wangu naambia mimi nirudi kwa sababu nina udhuru. Na kweli ana udhuru. Kwa hiyo Rasulullah, nakuomba na mimi niende vitani. Mtume akamruhusu aende vitani. Mimi nataka niingie na kiguru changu hiki peponi mimi. Mtume akamwambia twende vitani. Kisha ndo akawageukia watoto sasa. Mchujo. Kwa hiyo wewe rudi, wewe rudi. Katika waliorudishwa ni Saad bin Malik, huyu Abu Sa'id al-Khudri. Na mwingine tumemsoma pia ni katika waliorudishwa. Alikuwa ni nani? Leo tumesoma katika darasa leo, sio? Au sio leo? Baadhi ya vijana wa Kiansari, nadhani kama Anas bin Malik pia alirudi katika waliorudishwa. Tumemsoma Anas bin Malik, hakuhudhuria vita vya Uhud. Kwa hiyo mmoja katika wale akasema, Rasulullah, mimi huyu bwana nampiga, lakini mbona umemchagua? Ampiga sasa, mimi nampiga huyu bwana. Sio kupigana ngumi, mieleka sasa. Mtume akawapambanisha pale huku na huku, kampindua mwenzake, akamwambia basi kumbe wafaa, twende vitani. Saad bin Malik hakuwa ni katika weni Ansari, Abu Said al-Khudri, yeye na baba yake wote walikuwa ni masahaba, lakini vita vilivyokuwa baada ya hapo ameshuhudia. Na katika ruwatu waliopokea hadithi nyingi, mmoja wapo ni yeye, sio? Aliposema walmukthiruna fi riwayat al-khabar Abu Huraira yalihi ibn Umar wa Anas wal-bahru kal-Khudri, ya Said al-Khudri. Wa mata bil Madina, amefariki mwaka Madina mwaka 63 au 64 au 65, na pia inasemekana mwaka 74. Kuna ikhtilafu. Hadithi zake ziko katika kutubu sita. Sasa yeye anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika maelezo marefu kuhusu ruwati, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yushiku an yakun khaira mali lmuslim ghanamun, inakurubia kuwa mbuzi ndiyo bora ya mali ya Muislamu. Ghanam ni mbuzi na kondoo. Kwa inakurubia kuwa ghanam ndiyo bora ya mali ya Muislamu katika wakati huo wa mwisho unaokuja. Yushiku an yakuna khaira mali lmuslim ghanamun. Kwa hiyo ikisemwa ghanamun itakuwa ghanamun hapo ni habari ya yakun, yani katika akhawati kana zile, lakini ni muakhar na habari yake ni muqaddam. Kwa hiyo yakunu mala, ha? Itakuwa ni ismu ya yakunu ambayo ni muakhar na habari yake ni muqaddam, yani yakunu mal yushiku an yakuna ghanamun khaira mali lmuslim. Na pia vile vile inawezekana ikasomwa ghanaman, Yushiku an yakuna, lakini itabidi useme yushiku an yakuna khairu mali lmuslim ghanaman, inakurubia kuwa bora ya mali ya Muislamu ni ghanam. Wajihi zote hizo mbili zipo, na zingine ina riwaya hii ya ghanaman, baadhi ya wanachuoni wameipokea kuwa ni khabar, lakini hii pia nayo iko ambayo ndio imethibitishwa katika nuskha nyingi. Yushiku an yakuna, inakurubia kuwa khaira mali muslim, bora ya mali ya muislamu, bora ya mali ya muislamu ghanamun, ni ghanam. Yatba'u biha, ikawa mtu anafuata kwa ghanamu hao, sha'fa aljibali, vilele vya jabali vya milima, wa mawaqi' alqatar, na sehemu za kuangukia mvua, yani katika mabonde kasuhuli washiab, kama vile katika mabonde zile njia za mteremkoni, njia za majabalini, ikawa mtu anahangaika huko kutafuta maji. Yafiru bidinihi, ikawa anakimbia kwa kuogopea dini yake, min alfitan, anakimbia fitna kwa kuogopea dini yake. Shafa aljibali ni ile a'laha, vile vilele vya milima. Mawaqi alqatar ni ile mawaqi alamtari, mahali ambapo maji ya mvua yanatuama, lakini mvua inanyesha sehemu zote, ikinyesha hunyesha sehemu zote. Sema maji na mvua inaponyesha huwa yanakimbilia katika mabonde na katika sehemu maalum za kutua maji haya. Kwa hiyo mtu akawa anasafiri, anahangaika na mbuzi wake na ngamia wake au kondoo wake kwa ajili ya kutafuta majani na kutafuta sehemu za kunyesha wanyama wake. Anakimbia kwa dini yake kutoka kwenye fitna. Anakusudia kwamba itakapokuwa katika miji na vijiji kuna fitna nyingi, yani ambayo inaweza kumtoa katika dini yake, akawa anaogopea nafsi yake, akalazimika kutoka na ngamia na mbuzi wake na kondoo wake, kukimbia kwenye vilele vya milima au kwenye sehemu zenye mvua, wakikimbia dini yake. Anakusudia hivyo kwamba ikiwa katika miji kuna fitna, basi itakuwa ni kheri hiyo kuliko kubaki katika mji. Kuna baadhi ya miji kubaki ni fitna kwako wewe kwenye dini yako, hakuna sala za jamaa, hakuna adhana, watu ni shari tupu, ukatili, wizi, maasi chungu nzima, hakuna kheri, hakuna ilmu, hakuna chochote, hakuna tulabu ilmu, hakuna kheri mtu kuendelea kubaki, kwa sababu kila unavyozidi kukaa ndivyo unavyozidi kushuka chini, illa man rahimahullah, lakini ghaliba inakuwa namna hiyo. Hakuna swala za jamaa, watu hawaswali jamaa, kila mmoja aswali nyumbani kwake. Hakuna adhana, yani tujalie kama hapa Pongo hakuna adhana hata moja, usikie adhana. Kuna watu wanaishi hivyo katika miji, anaweza kaa miaka 20 nasikia adhana hata siku moja, wala hakuna jamaa. Ukitaka jamaa lazima upande basi ulipe nauli uende huko mji mwingine kuna jamaa. Utafanya mara ngapi hivi? Kwa hiyo hakuna saa alfajiri wala hakuna magharibi wala isha wala hakuna chochote. Wewe waswali nyumbani tu siku zote kama maridhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miji iko namna hiyo. Sasa ni kheri ukakae kijijini kuliko kuna kukaa New York katika hali kama hiyo. Kwa hiyo bora mtu akakaa akafuga mbuzi wake na kondoo wake akawa hangaika huko, anakimbia fitna za miji. Kwa hiyo anasema yushik kwa maana yaqrub. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema kuhusu fitna sasa, sababu kila wakati kuna fitna zake, huwezi kuainisha kwamba ni zama hizi, kila wakati kuna fitna zake. Akasema wa hadha qad hasal, haya yalitokea fi zamani alfitna baina Ali bin Abi Talib wa Muawiya bin Abi Sufyan. Mambo ya fitna kama haya yaliwahi kutokea, lakini sio fitna za kutokuswali sasa, kwamba watu hakuna jamaa, hakuna hiki. La, hii ilikuwa ni fitna nyingine, fitna ya maneno na vita. Watu watazama na midomoni, wewe uko upande gani? Wewe wasemaje kuhusu hili? Ukisema tu tayari watu washakuweka kwenye upande. Mambo ya fitna yalivyo, kishatokea husuma baina ya watu wakubwa wawili au zaidi, tayari watu wanakuwa lazima wanagawanyika. Alawiyun au watu baadhi yao wakawa wamemili kwa Ali bin Abi Talib na wengine wamemili kwa Muawiya, na wote dini yao moja, ila wale waliojipenyeza baina yao kwa ajili ya itharatul fitna. Kwa hiyo watu wakawa watazama na midomoni, wewe uko upande gani? Wasemaje kuhusu vita hivi? Nani yuko kwenye haki? Kusema Ali yuko kwenye haki. Kumbe wewe Shia.
Muawiya katika kumbe wewe kibaraka Bani Umayya. Sasa kuna baadhi ya masahaba wakakimbia, ikawa hawako huku wala hawako huku, kina Abdullah bin Umar na kina Abu Huraira, masahaba wengi wakakimbia, hasa watu wa Madina hawakubali kuingia katika fitna, lakini wengine walijuta, wakasema kwa nini hatukushirikiana sisi na Ali bin Abi Talib tukawapiga bughat, kwa sababu Ali yuko katika haki. Jiulize kama wewe katika wakati ndio wakati kama sasa uko upande gani? Yani sasa hivi kwa wewe ndio ulikuwepo, ungekuwa upande gani mathalan? Ungekimbia? Ungemsema au ungekuwa upande wa Ali bin Abi Talib katika haki. Baadhi ya masahaba wanaona kwamba Ali kwenye haki, na sio baadhi ya masahaba, ndio msimamo wa ahli sunna. Lakini mtu anaona tahafudhan wara'an, tamuua muislamu bwana, tunapigana bwana, tunaua waislamu bwana, lakini Ali katika haki na Qur'ani iko wazi. Ha? Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Lakini sasa hii ilikuwa ina walalia zaidi watu wa Naharawani kuliko kina Muawiya, kwa sababu ilikuwa inazungumzia masala ya Bughati. Sasa wengine wanaingiza kundi la Muawiya katika Bughati. Wallahu aalam, fita ni nyingi. Tumalize hili jambo. Wanasema mfano wa haya yametokea, mfano aliyotokea baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan katika vita, hasa vita vya Siffin ambavyo vinakadiriwa zaidi ya watu 10,000 walikufa, zaidi ya watu 10,000. Wanasema wakina Muhammad bin Saib, kina Jabir al-Ju'fi, wakina Muhammad bin Umar al-Waqidi na wengineo, watu wa habari wanazidisha. Wanasema ilifikia wakati watu wanakaa Madina, maana matai yakajaa tele kule sehemu za Iraq, baina Iraq na Sham kuna sehemu inaitwa Siffin, kwa sababu ya mizoga ile. Wakati mwingine watu wamekaa barazani Madina, wana mkono umeanguka ti, wakiangalia na pete ya mtu fulani, usi mkono fulani. Ndege wanaangusha mikono, wameshiba, sasa wanabeba mikono wanakimbia nayo mpaka wanaangusha viungo, mara hapa wameangusha utumbo, kule wameangusha mguu, huku angusha mikono. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya mikono ilionekana Madina na pete, watu kuangalia, hii si pete ya mtu fulani, wewe utakuwa mkono mtu fulani wewe. La ta'khudhanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banani, kama anavyosema al-Qahtani. Habari hizi mambo ya tarikhi ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo ukifuata watu wenye kuyazungumza haya waweza ukalia wewe sasa hivi kwa mambo ambayo yametokea. Kweli kumetokea mambo makubwa, lakini pia kumetokea habari nyingi za uongo na nyingine zimezidishwa. Nasallallahu alafia wassalama. Fa inna minan nasi man i'tazala wa sara ba'idan an hadhihi alfitan kulliha, kuna katika watu ambao walijitenga wakawa mbali na fitna zote hizi. Kwa hiyo faida ya hadithi hii tunamalizia, ni wajibu kwa Muislamu kuhifadhi dini yake hata kama atapoteza mali, lakini dini inatangulizwa kwanza. Ukakimbia ukaacha kazi kwa sababu ya dini, Muislamu atakiwa aliangalie hilo kwanza, hata kama utapata madhara kwenye kiwiliwili chako, hutapata ile tarafu al-aish kama tunavyoishi katika miji, kuna wepesi, pengine kila mwezi upata mshahara mzuri, kazi iko nyingi, kifika watu wa kadi yako waingiza kwenye ATM, ukibonyeza pesa za unguruma kwenye ukuta za mwagika huku, lazima ukakate mkaa, wafukuzane na mbuzi, mara umechomwa na mwiba, wakimbia. Anakuwa akawavaa vizuri na mapea viatu, akavaa malapa kanda mbili. Maisha ya kijijini, kwa sababu inawezekana vitu vya mjini vyote vikaisha, ukabaki sasa wewe mwana kijiji tu. Kipia na mkono mtu namna hii, ajua kweli huyu mwana kijiji, mkono unaparaza namna hii. Sasa afadhali uwe namna hiyo, lakini umebaki na dini kuliko kuishi maisha ya taraf na mengineyo, lakini dini ikawa inapotea na familia yako, watoto wanapoteza mwelekeo wa dini. Lau kwamba wafa wakati wote, basi mtihani kwa watoto wako. Nasallallahu alaihi wasallam, hafadhana ma baqina.
Kwa hiyo mtu asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, fahris ayuha almuslimu ala hifdhi dinik walau ishta fi albawadi baina arri'ali walashjari walahjari wa ma'a alghanam. Pupia ewe Muislamu kuhifadhi dini yako hata kama utaishi maporini huko mashambani, ukaishi kwenye miti, kwenye mawe, kwenye chemchemi za maji. Hakuna maji ya chupa huko, maji ya chemchemi, usogezogeze mataka alafu unywe pamoja na mbuzi wako na kondoo wako, ukaishi huko. Ni kheri kwako wewe kuliko hivyo unavyochagua wewe. Nasallallahu alafia wassalama, Allah tuhifadhi. Lakini miji imejaa fitna nyingi sana katika dini, yani nakusudia tukawa tumefika mwisho mpaka hapo. Nasallallahu alafia wassalama. Kuna swali lolote kuhusu hadithi hii? Labda mtu anaweza kuuliza swali la msingi, ina munasaba gani hadithi hii mambo ya kukimbia fitna kwa ajili ya dini na masala ya mlango wa imani? Sio? Nani anaweza kutoa uchambuzi wa jambo hili? Naam, kuna munasaba gani?
Kufanya hivyo ni dalili kwamba
Naam,
ni mwenye imani mtu mwenye kufanya hivyo.
kwanza toka munasaba. Nasema dalili ya kwamba mwenye kufanya hivi ni mtu mwenye imani. Mbona hajataja kitu imani hapa? Kataja dini. Hii inaonyesha kwamba Islam na imani zote zinaingia kwenye dini, kwa sababu zote ni maratibu za dini. Mtu kukimbia kuhifadhi dini ni alama katika alama ya imani. Hafanyi hivyo ila muumini wa kweli. Maana leo kuna watu wana husuma kubwa na mafamilia yao kwa sababu tu wanawaambia watu washazoea kuishi maisha ya tarafu katika miji Ulaya na wapi bana. Sasa tumesoma tumeona kwamba haifai kukaa hapa. Mtu amwambia mkewe tuondoke bana, ndoa zavunjika, tuondoke turudi Afrika. Kwani huko Afrika na hapa si sawa tu? Na tena huko Afrika ndo hakuna dini kabisa. Akutajia mambo yaliyokuwa, kuna ushirikina, kuna bid'a, kuna hiki eh? Sasa tafanyisha na hapa watu wana misimamo bwana, wana watu wawili watatu wenyewe. Ukiwaambia shubha kama hiyo utasemaje? Kwamba kama mathalan Uingereza mashallah kuna watu wana msimamo. Sasa mtu ahama aje Afrika kama huko, mara zafa limepita bid'a, mara matambiko yale yale ya kule yako huko, utasemaje? Bila shaka jawabu liko rahisi. Swali la kuuliza, je, yapatikana adhan? Maana katika ishara kubwa kabisa katika kwamba Uislamu upo ni adhana. Huko unakoishi adhana iko na inanyanyuliwa katika manabir, katika manar iko adhana, uweza ukaadhini hapo Allahu Akbar, watu wako huko ukasikia. Haiwezekani. Swala za jamaa jaharan, watu wanaswali na mambo mbalimbali katika sharia za Uislamu hamna. Kwa hiyo kuna afadhali hata kama hakuna ule Uislamu, lakini nchi nyingi za Afrika zina idadi kubwa ya Waislamu. Kwa hiyo ni kheri kukimbilia huko. Tuishieni hapa, hamna maswali mengine zaidi ya hili. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Darasa magharibi haitakuwepo leo.